Tatizo la kukosa choo kwa watoto wadogo au kuwa na choo kigumu, hiyo inaitwa constipation kwa kizungu. Karibu Dostaja Daily Tips, subscribe, like, share na wenzako wakaribishe, tuendelee kupata dondoo za afya. Kwa asilimia kubwa tatizo hili linaanza watoto pale ambapo wanaanza kuchanganyiwa vyakula vingine baada ya maybe miezi 6, au kuna ambao watoto wengine kuanzia miezi 4 wanapewa chakula. Asilimia kubwa tatizo hilo linaanzia hapo, japo kuna ambao wanalipata kabla, hata kabla hajaanza kula vyakula vingine, akiwa bado mchanga, mwezi, miezi 2 inaweza kumtokea, lakini kwa asilimia kubwa ni baada ya kuanza kula vyakula vya aina tofauti na kunyonya maziwa ya mama yake. Mtoto mwenye tatizo la kukosa choo ama kupata choo kigumu, mara nyingi anasumbuliwa pia na tumbo. Wakati akiwa anahitaji kujisaidia ni kama anajifinya finya tumbo kama linamuuma, ama pia anakunja uso kwa sababu anaumia. Kwa hiyo unashauriwa aidha kujaribu mambo yafuatayo, lakini ikishindikana usisite kumwaisha hospitali ili wakaone nini cha kufanya ili kumsaidia mtoto huyo kupata choo kwa vizuri zaidi. Jambo la kwanza ambalo unaweza ukalifanya kwa wakati huo ni kumpatia mtoto maji. Mzoeshe mtoto wako kunywa maji ya kutosha. Maji ya kutosha nikimaanisha kwamba usisubiri mpaka mtoto awe na kiu ndio umpe maji. Hapana, mpe maji mara kwa mara. Unashauriwa pia kumpatia juice ya matunda fresh. Usimpe juisi za dukani, tengeneza mwenyewe juisi. Tafuta parachichi au papai, apple, msagie vizuri, mpe juice ya kutosha anywe. Lakini pia mboga za majani msagie kwenye chakula chake, mchicha, ile supu ya mchicha, supu ya maharage, mpatie apate vimiminika vya kutosha ili kumsaidia kuweza kulainisha kile choo ambacho kinasumbua kutoka. Mpunguzie vyakula vya wanga kama uji wa mchele, mkate, mpunguzie sukari pia. Angalia vyakula unavyompa viwe katika mlo kamili na visiwe vimekobolewa. Jambo jingine ambalo unaweza ukalifanya, jaza maji ya uvuguvugu kwenye beseni la mtoto la kuogea, then mdumbukize mpaka yale maji yafike kwenye kifua chake. Then mfanyie massage tumboni. Fanya massage taratibu kama unaminyaminya tumbo, inasaidia misuli ya tumbo kurelax na pia husaidia mtoto kupata choo kwa urahisi. Lakini jambo jingine pia, mfanyishe mazoezi. Kama ni mtoto ambaye ameanza kutambaa, muhimize aweze kutambaa. Lakini kama sio kutambaa, mlaze kitandani, mfanyishe mazoezi kama anachanganya baiskeli. Unampeleka miguu mbele, unarudisha nyuma, unapeleka mbele, unarudisha nyuma, akiwa amelalia mgongo, pia inasaidia. Lakini pia hata maji unayompa, maji ya kunywa, mpe maji ya uvuguvugu, pia inasaidia sana. Kwa wale watoto ambao wameshaanza kutumia maziwa ya kopo, maziwa ya formula, ukiona hilo tatizo limeanza, hebu jaribu kuyaacha kwanza hayo maziwa hata kwa siku 2-3 hivi, uone kama mtoto anaweza akapata choo. Ukiona umeyaacha na mtoto kapata choo, ujue maziwa ndio yenye shida. Kwa hiyo itabidi ujaribu kubadilisha maziwa hayo anayotumia. Tusiogope gharama wazazi. Tujaribu kufanya kile kinachowezekana ili watoto wetu wapate malezi sahihi, lakini bila kuteseka. Kuna wale ambao pia wanaweza kuwapatia watoto maziwa. Maziwa ya ng'ombe hayashauriwi kwa watoto wa chini ya mwaka mmoja, lakini ikikulazimu kumpatia maziwa ya ng'ombe, hakikisha umeyadilute na maji. Maji nusu, maziwa nusu, kwa sababu maziwa ya ng'ombe virutubisho vyake ni vingi ambavyo kwa mtoto ambaye ni chini ya mwaka, kwenye swala la ku digest kidogo inakuwa ni ngumu sana.
Kwa hiyo tunashauriwa kuyadilute, lakini kama umejaribu prosesi zote hizo, umempa mtoto maji, umempa matunda, umempa mboga za majani, umefuatilia mlo kamili unaoeleweka, lakini bado mtoto anateseka hivyo, unashauriwa kwenda kumwona daktari. Peleke mtoto hospitali, usiache mtoto nyumbani akaendelea kuteseka na choo kigumu, sio nzuri kwa afya. Mpeleke akachunguzwe ili kuonekane kama kuna tatizo lingine kwenye utumbo wake mpana. Karibuni sana, tuendelee kusubscribe, lakini kumbuka kuweka notification ili ninapotuma video mpya uwe wa kwanza kupata. Karibu sana Dostaja Daily Tips, subscribe, like, share na wengine.